Somo la kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 13. Bwana akanena na Musa na kumwambia, mtwae Haruni na wanawe pamoja naye, na yale mavazi na mafuta ya kutia, na ng'ombe mume wa sadaka ya dhambi, na kondoo waume wawili, na kikapu cha mikate isiyotiwa chachu. Kisha ukutanishe mkutano wote hapo mlangoni pa hema ya kukutania. Basi Musa akafanya kama alivyoambiwa na Bwana, na huo mkutano ulikutanishwa mlangoni pa hema ya kukutania. Musa akamwambia mkutano, neno aliloliagiza Bwana kwamba lifanywe ni hili. Basi Musa akawaleta Haruni na wanawe, akawaosha kwa maji. Kisha akamvika Haruni ile kanzu na kumfunga mshipi na kumvika joho na kumvika naivera na kumfunga huo mshipi wa kazi ya mstadi wa naivera na kumfunga naivera kwa huo mshipi. Kisha akamtia kile kifuko cha kifuani, akatia hizo Urimu na Thumimu katika hicho kifuko cha kifuani. Akamvika na kile kilemba kichwani mwake, na juu ya kilemba upande wa mbele akakitia kile kipande cha dhahabu, hiyo taji takatifu, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Kisha Musa akatwaa hayo mafuta matakatifu ya kutia, akatia mafuta maskani na vyote vilivyokuwamo, na kuvitakasa. Kisha akanyunyiza hayo mafuta juu ya madhabahu mara saba, na kuitia mafuta madhabahu na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake, ili kuvitakasa. Kisha akamimina mafuta hayo ya kutia kichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili yamtakase. Kisha Musa akawaleta wana wa Haruni na kuwavika kanzu na kuwafunga mishipi na kuwavika vilemba kama Bwana alivyomwagiza Musa. Neno la Bwana.